Itikadi kali inazidi kuongezeka, na utapata kwamba wanatoa taarifa na taarifa ambazo wanazitoa kukuhusu ni ya kukushtua. Taarifa ambazo wanatoa kukuhusu sio habari njema. Hawana habari njema. Wana habari za kushtua, habari za kupotosha, habari za kukuchanganya. Hawana habari njema. Hebu angalia, sikiliza sauti zao. Na saa zingine nataka tujiulize tu, kwa nini leo hii uko na mchungaji, ni dakika kama chache kabla aende pale kwenye madhabahu, mnazungumza vizuri vizuri, sauti yake ya kawaida ya kawaida. Akitoka pale aende kwenye madhabahu, anabadilisha sauti, inakuwa sasa ni sauti ya kuogopesha. Ni nini imefanyika? Nini hufanyika? Sauti yake ni kawaida, mkikaa naye pale mnaongea, sauti yake ni kawaida. Lakini akishaenda pale mbele, unapata sasa anakoroma, amebadilisha sauti, sio sasa ya kibinadamu. Na alikuwa anazungumza vizuri tu hapa dakika chache zilizopita. Hiyo sauti ya kuogopesha ina maana gani? Ina maana gani? Ina maana gani? Nikuuliza tu, ina maana gani? Msikilizaji, namuona pia mwenzetu, rafiki yetu, anatufuatilia vizuri sana, Lydia Mwangi, Honorable Lydia Mwangi. Sorry.
Ina maana gani?
Yes. Honorable Lydia Mwangi pia yuko present. Huyu pia rafiki yetu pia, nashukuru sana. Hiyo sauti anaitoa, sauti ya kuogopesha, sauti ya hata mtoto anashtuka anaacha kunyonya. Mama alikuwa na mtoto hivi vizuri, anasikia hiyo sauti kwanza ikuja kwenye microphone, imeguruma, imetetemeshwa, imeongezewa nakshi na zile ala za kuogopesha. Ai, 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 ai. Mnaona basi mwisho wa dunia. Najua inatakana tukue waangalifu. Tukue waangalifu. Anapendua information. Anapendua information. Jambo ambalo limewekwa bayana tu katika Biblia vizuri, yeye anaileta kwa njia nyingine, na ni yeye tu ndiye anajua. Nyinyi wengine hamjui. Najua mnaifikiria hivi, lakini sio hivyo. Ile inamaanisha anaipeleka njia nyingine mpaka unashindwa ai ai. Alafu hii mambo ya Mungu amenifungulia, Mungu amenionyesha, Mungu ameniambia. How sure are we that it is God's voice? How can you prove to us that it is the voice of God? How? If I ask you, prove kwamba ni sauti ya Mungu. Because pia shetani ana sauti. How can you prove that ni sauti ya Mungu? Mungu alikuonekania wapi? Where is the proof? Ni katika ndoto? Utapata kwamba wanatumia mambo, sisemi wote, sisemi wote, baadhi yao, sisemi wote. Na sio kwamba siamini kwamba Mungu huwa anaongelesha mtu. Lakini baadhi ya hawa ambao ni wa cultism wanatumia the same platform. Nilikuwa nimeenda kuomba katika mlima, Mungu akanionekania akaniambia, okay, let us prove that it was God. Kwa sababu Mungu anapenda ushahidi na Mungu hutumia ushuhuda. Mfano, Yesu alipopatizwa katika mto Yordani, sauti ya Mungu ilisikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Waliokuwa pale wote, Yohana Mbatizaji na wengine ambao walikuwa pale, walisikia hiyo sauti. Na wale ambao hawakuweza kusikia, labda walikuwa na shida ya kusikia, waliona Roho wa Mungu akitua juu yake kwa umbo la ua au njiwa. So wale ambao walisikia, walisikia sauti, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Wale ambao hawakuwa na uwezo wa kusikia, just in case, ama wale ambao hawangesikia hiyo lugha, waliona njiwa akitua juu ya Yesu. Hiyo ni ushahidi. So people were able to prove. Yesu hakuwaambia tu mimi nimesikia sauti, Mungu akinena nami ndani yangu. Prove. Mungu alitoa sauti. Aliposulubiwa walikuwa watatu, Yesu katikati, upande mmoja mhalifu mmoja. Historia wanasema alikuwa anaitwa Gesmas, yule mbaya, yule ambaye aliomba msamaha. Upande mwingine anaitwa Dismas. Huyo mbaya alipokata roho, nothing happened. Huyo mwingine alipokata roho, nothing happened. Yesu alipokata roho, ili Mungu ahakikishe kwamba kifo chake ni tofauti na ya wale wengine. Kwa sababu wale wengine walivunjwa miguu ili wakate roho, wasijisupport. Walipokata roho, nothing happened. Lakini Yesu alipofariki, Mungu alitaka evidence kwa karatasi. Alitaka kuleta evidence kwamba kifo cha huyu ni tofauti na vifo vya wale wengine. Kukawa na giza, nchi ikatetemeka.
Evidence. Evidence. Kama kungekuwa hivyo, Yesu angesema kifo yangu, watu wangesema ni kama ya wale wengine. There was no evidence. Lakini kuna evidence leo. Wale walipofariki, nothing happened. Just like wale ambao walisulubiwa kabla ya Yesu, nothing happened. There was no unnatural occurrence. Lakini Yesu alipofariki, Mungu akaleta evidence. Ilikuwa saa 9, giza, nchi ikatetemeka. Tunaambiwa makaburi yakafunguka. Evidence. Siku ya Pentekoste, wale walikuwa wamejifungia, ingekuwa rahisi Roho Mtakatifu kushuka. Wakitoka nje wanasema tumepokea Roho Mtakatifu, watu wangesema evidence. Tutajuaje kwamba mmeshukiwa na Roho Mtakatifu? Kwa sababu walipokuwa pale wakasema hapana, kulikuwa na ndimi za moto zilikuwa ndani yetu. Evidence. Ilikuwa saa 3 asubuhi. Where is the evidence? Mungu alihakikisha kwamba kuna evidence, kuna ushahidi. Kukawa na upepo mkali unavuma, na ni asubuhi. Kwa kawaida asubuhi hakukui saa 3, hakukui na upepo mkali ambao unavuma. Na ili kuhakikisha ni saa 3, kuna baadhi yao walisema ni saa 3, labda wao wamebwagia pombe ni saa 3. Lakini asubuhi ni wangapi wanalewa na kuongea lugha tofauti? Hiyo upepo mkali ambao ulikuwa unavuma kwa kasi ukizingira ile nyumba was evidence. Evidence. Yesu alipoponya wenye ukoma aliwaambia, nendeni kwa wakuu wenu mkadhibitishiwe kwamba mmepona. Let them go and give evidence. Yesu alipopona yoyote, aliponya yeyote mbele ya watu. Watu waliona. Kuna mmoja aliletwa kwenye mkeka wake, wakakosa mahali, wakatumia paa, wakamleta, aliponywa mbele yao. Chukua mkeka wako, nenda. Akasimama, evidence. Akakunja mkeka, evidence. Akaibeba, evidence. Akaenda, evidence. Leo hii huyu anakuja anasema nilionekaniwa na Mungu na hakuna evidence. Hakuna evidence. Aje? Aje? Hata wakati wa karamu ya mwisho, Yesu alikuwa katika chumba cha juu na wanafunzi wake. Kulikuwa na evidence. Kwa sababu kijana mdogo anaitwa John Mark alishuhudia na akawafuata hadi katika shamba la Getsemane. John Mark hakukuwa kati ya wale 12. Ukisoma orodha ya wale 12, hakuna Marko, hakuna John Mark pale. Lakini katika shamba la Getsemane, wale askari walipokuja wakauliza mara ya kwanza. Yesu akawauliza mara ya kwanza, mnamtafuta nani? Wakasema ni Yesu Mnazareti. Alisema ni mimi. Evidence. Walianguka mara ya kwanza. Evidence. Hata hao wangesema yenyewe tulianguka. Evidence. Mara ya pili Yesu akawauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Akasema ni mimi. Chini. Wakaanguka mara ya pili. Evidence.
Mara ya tatu, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Akasema nimeshakuambia kwamba ni mimi, na kama ni mimi basi wacheni hawa waende zao. Evidence. Petro akatoa upanga alani mwake, akamsukuma upanga Malchus. Huyu aliyekatwa masikio anaitwa Malchus, akamkata sikio. Evidence. Na kudhibitisha kwamba ni Yesu mponyaji, Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake, anayetumia panga hufa kwa upanga. Akachukua ile sikio akarudisha, na yule akapona. Evidence mbele ya watu. Kidogo askari akaona kijana mmoja mdogo John Mark, akamfukuza. Evidence. Sio wale 12. Sasa yule kijana mdogo ambaye sio mmoja wa wale 12 akafukuzwa. Evidence. Askari akamfuata, akamshika nguo, kijana akamwachia nguo, akaenda nyumbani tuputupu. Evidence. Kufika kwa wazazi tuputupu. Ni nini? You can continue with the story. You can continue with the story. Evidence. Nguo yako iko wapi? Evidence. So Mungu anafanya mambo na kwa njia ya kuthibitisha, kwa njia ya evidence. Leo hii atakwambia kwamba nilikuwa nimelala nikatokewa, hakuna evidence. Kidogo, God is a God of evidence. Is a God of evidence. Wana encourage hawa ambao wako na cultism, wana encourage usiri mwingi sana. Ni siri, ni siri, ni siri, ni siri, ni siri, ni siri. Hata Yesu alipoambia wale musiambie mtu yeyote habari hizi, walienda wakatangaza. Kwa Mungu hakuna siri. Alipomponya kipofu akamwambia nenda zako na usiambie mtu mwingine yeyote, alienda akitangaza. Hakuna usiri kwa Mungu, na hakuna chochote ambacho Yesu alifanya kwa siri. Hata alipokuwa Getsemane akisali na wanafunzi wamelala, ndio walilala, lakini sio wote. Kuna wale ambao waliona yaliyofanyika, akatoka jasho la damu. Jinsi alivyoomba imenakiliwa katika Injili ya Yohane. Malaika walipokuja kumtuliza ilionekana. Wakati Yesu aligeuka sura katika mlima Emmaus, alichukua ushahidi Petro, Yohane na Yakobo ambao waliona akigeuka sura, mavazi yake yakawa meupe kama theluji. Wakaona Abrahamu, Elisha na Eliya wakizungumza naye, ushahidi. There was nothing that Jesus did in secrecy. Leo hii unatuambia mambo ya kiusiri usiri, alafu utapata wengi wao wameweka majasusi hawa cult, hawa ambao wanaingia kwenye cultism, wanaweka ujasusi. Ukionekana unaripotiwa, ukionekana unaripotiwa, ukionekana. Wameweka majasusi, wamejaa town. Unasikia umeitwa, ulionekana ukiongea na sijui mtu amefanyaje, ulionekana umeona uko na mtu ambaye amevalia sijui aje, ulionekana sijui ukifanya nini, ukiingia wapi. Why do you put spies? What is your problem?
Hubiri ukweli, onyesha ukweli, watu wataishi kwa ukweli. Yesu hakukuwa na spice, na hakuna nabii yoyote ambaye alikuwa na spice. Mbona wewe weke spice? Nendeni pale muangalie, muangalie, muangalie. Unajua kama kuna kitu tulichukia shuleni, nilisomea shule ya bweni, na kama kuna kitu tulichukia ni majasusi. Walimu wameweka spy ati ukifanya kitu anda kuripoti. Tulichukia sana spies. Now, katika utu uzima, how do you put spies on any other person? You control them and even control the information that they will have. Hawaambiwi chochote. Tukiketi pale tunasema, lakini nafikiri inatakana tufanye hii na hii na hii na hii na hii nyumbani kwako. Tulikatazwa. Yani you have no access to any information. Tumeona wengi wakisema isipokuwa kusikiliza radio fulani, isipokuwa kuona television fulani, isipokuwa ni kuenda kwenye site hii, hizo zingine zote ni za kishetani, hizo zingine zote, I mean, that is cultism. Unasakamwa mawazo kisaikolojia, unatekwa nyara, unakuwa mfungwa wa yule.